Ya historia ya nchi ya Uthai na utalii wake wa ngono. Inafahamika kama Uthai, ila wengi wetu tunaifahamu kama Thailand. Kabla sijaendelea zaidi, naomba ubonyeze alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe channel hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila makala mpya tunaachia katika chaneli yako hii pendwa ya Kingmaja TV. Nchi ya Uthai ni nchi ya ufalme katika bara la Asia Kusini Mashariki, ambao ni serikali ya kijeshi chini ya ufalme wa kikatiba. Nchi ya Uthai imepakana na Laos, Cambodia, Malaysia na Myanmar. Nchi hiyo ina wakazi zaidi ya milioni 67, hivyo inashika nafasi ya 20 duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya watu. Mji mkubwa wa nchi hiyo unaitwa Bangkok wenye wakazi milioni 8. Nchi ya Uthai ama Thailand ilikuwa ni nchi pekee katika bara la Asia Kusini Mashariki iliyofanikiwa kukwepa ukoloni, na nchi hiyo iliitwa Siami hadi mwaka 1939. Neno Thai linamaanisha uhuru. Nchi imetawaliwa na kamati ya jeshi. Jeshi lilipindua serikali ya waziri mkuu bila kumwaga damu. Wanajeshi walipatana na mfalme kwamba wataandaa uchaguzi mpya. Nchi hiyo ina lugha zaidi ya 73 za asili. Kati ya hizo lugha, Kitai ndo lugha ambayo ni rasmi na asilimia kubwa kubwa ya dini yao ni Budha. Je, umewahi kusikia sehemu panaitwa Pattaya? Pattaya ni jiji ambalo lipo pembezoni mwa bahari huko nchini Thailand. Jiji hili ni maarufu sana katika utalii, ila kinacholipa utalii na umaarufu zaidi ni kuchangamka kwake kwa biashara na utalii wake wa ngono. Jiji la Pattaya limejengeka kwa utalii huku likiwa na miundombinu yote ya kumfurahisha mtalii. Huu utalii wa ngono ulishika kasi na kuingiza pesa nyingi zaidi kuliko utalii wa kawaida nchini Thailand. Pattaya ni sehemu iliyopata umaarufu sana barani Asia kwa utalii wa ngono. Kuna namna mbalimbali za kukidhi haja zako za kingono ndani mwa Pattaya. Ila kitakachokushangaza zaidi ni kwamba wanawake katika ulimwenguni kote nao hufika hapo Pattaya kwa ajili ya kupata mahitaji yao ya kingono kwa namna mbalimbali. Sababu wapo pia wanaume wanaojiuza kwa wanawake. Pia nchini Thailand wapo watu wa aina zote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Haya ni machache zaidi kuhusu nchi ya Uthai ama Thailand. Ili kupata mengi zaidi, ninaomba ubonyeze alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe.